Mbele tuonane zaidi. Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mkarabati.
Amina.
Mnaposikia sauti hii, tunawakaribisha kwenye mkutano mahali hapa. Jioni ya leo yupo Yesu Mnazareti, yupo Yesu anayeponya, yupo Yesu anayeokoa. Anakuita mahali hapa, mwenye shida, mwenye matatizo mbalimbali, sogea mahali hapa wakati huu ukaisikia hii neema ya Yesu Kristo. Jioni ya leo Yesu yupo mahali hapa, mama yangu. Yesu yupo mahali hapa baba, kwa ajili yako kukufungua wewe mwenye kifungo. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaenda kusoma Biblia katika kitabu cha Luka Mtakatifu, kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 17. Biblia inasema, ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yao, alimwambia, "E rafiki, umesamehewa dhambi zako." Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu pekee? Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi, kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi, na kuambia, ondoka ujitwike kitanda chako ukaenda zako nyumbani kwako. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokikalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Haleluya!
Amen.
Haleluya, watu wa Mkarabati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni jioni tena ya leo tuliyopewa neema.
Ndio.
Tumekuja leo kwa ajili yenu. Nyie wenye mateso, wenye vifungo mbalimbali. Tazama, palikuwa na mtu mmoja aliyepooza kwa muda mrefu. Hapo ndugu, hapo marafiki waliokuwa wakimpeleka sehemu mbalimbali. Yamkini walimpeleka kwa mganga, yamkini walimpeleka kwa watu mbalimbali, kwa manabii na kwa mitume, lakini hawakuweza kufanikiwa kumpoza mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku Yesu alipokuwa akiwa Nimechoshwa na hao watu, lakini leo nataka niende kwao. Jioni ya leo Yesu anakuita mama yangu, amechoshwa na dhambi zako, anakuita kwa sauti ya upole. Yeye ndiye aliyeamua kukuita wewe, wala wewe huwezi kumwita yeye. Jioni ya leo anakuita, sikia sauti yake, anasema ya kwamba njoo aliyepokea uponyaji, wewe uliyepooza, wewe uliyeteseka, wewe uliyekoa katika jina la Yesu. Haleluya!
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anakuita mahali hapa baba yangu. Jioni ya leo sogea mahali hapa. Unapoisikia sauti hii, Yesu anakuita. Yesu anakuita ndugu yangu. Wewe unateseka na ulevi, wewe unateseka na dhambi. Yesu peke yake ndiye aliyeshinda dhambi. Ndio maana jioni ya leo anakuita, anakuambia sogea, anaitaka kukuona, anataka kukuona jioni ya leo. Imani yako hiyo hiyo, amini jioni ya leo, amini jioni ya leo. Anakuita sogea mahali hapa. Yule mtu alipoambiwa kwamba enenda, imani yako imekuponya, umeshinda dhambi, naye akanyanyuka. Wale watu wakastaajabu, wakashangaa, wakasema ni nani huyu anayeweza kuponya? Wale watu wakashangaa. Yule mtu akainuka na godoro lake akaanza kutembea, akakimbia, watu wakabaki kushangaa. Hivyo hivyo na wewe siku ya leo utakapomkubali huyo Yesu, watu watashangaa, watu watakushangaa. Ambao ulikuwa huwezi, leo utaenda kuweza. Ambao ulikuwa kiwete, leo utatembea. Mwenye kupoza, leo utainuka tena.
Amen.
Shangaa wale ndugu waliokuchoka, waliosema ya kwamba tumechoka na wewe, tumechoka kukubeba, tumechoka kutoa gharama, lakini Yesu alilipa gharama zote. Ndio maana akakuita jioni ya leo. Hataki kukata tamaa, yeye hajachoka, bado anaitaka roho yako, bado anaitaka roho yako. Yeye ana haki ya kusamehe dhambi, yeye ana haki ya kusamehe yote.
Amen.
Sema ya kwamba nimetenda dhambi muda mrefu, mimi nimetenda dhambi muda mrefu, nimezaliwa wazazi wangu wakiwa ni walevi, nimezaliwa wazazi wangu wakiwa bado wana dhambi, lakini neema ipo leo, neema ipo kwa ajili yako jioni ya leo.
Amen.
Yesu anakuita, anakwambia, anakutaka wewe, wala usiangalie familia yako. Wale watu waliombeba yule mwenye kupoza walimuacha, wakamwacha yeye peke yake, walishusha godoro wakamwacha, wao wakaondoka zao, wanakuja kurudi wanashangaa, ndugu yao tena anawapata nyumbani akitembea na kushangilia.
Amen.
Rudi nyumbani na kuwasimulia wale ndugu zako, na kuwasimulia wale waliokutesa kwa muda mrefu, wale waliokutesa kwa muda mrefu, utaenda kuonana nao ukiwa umesimama, ukiwa unamjua huyu Yesu, ukiwa una nguvu, ukiwa una nguvu tena. Haleluya!
Amen.
Sogea mahali hapa. Yesu anakuita mama yangu, Yesu anakuita baba yangu. Acha hizo dhambi, acha hizo dhambi. Sisi tuliokuita mahali hapa, Yesu ametuwezesha. Ndio maana tumekuita tena jioni ya leo, ndio maana tumekuita leo viwanja hivi kwa ajili yako baba yangu. Unapoisikia sauti hii, usiseme ya kwamba "Ah, mimi naogopa, mimi naogopa." Ukiogopa leo, hata siku ya mwisho hivyo hivyo, Yesu atakushangaa na kukuogopa, kwa maana alikuita hukutaka kuitika, alikuita hukutaka kusikia sauti yake.
Amen.
Sogea mahali hapa siku ya leo, Yesu anakuita, Yesu anakuita ndugu yangu, Yesu anakuita mama yangu. Usitishwe na dunia, usitishwe na hii boko, usiseme kwamba mimi siwezi kuishi na dhambi, kwa kuwa boko ndo kila siku na maisha yangu, boko ndo hivi ilivyo, toka nimekuja haijawahi kubadilika, ngoma ndo zile zile, wizi ule ule kila siku. Mimi siwezi kushinda. Nitakula wapi bila kuiba? Nitakula wapi bila kuiba? Kwa Yesu, yeye ni chakula cha uzima.
Amen.
Ukienda kwake utasikia njaa kamwe, utakula na kushiba siku zote.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ndugu yangu, usikatishe tamaa na majirani, usikatishe tamaa na mama. Anakuambia kwamba mimi sikuweza kwenda, wewe.
Aliponya watu wengi, ameponya watu wengi, na ataponya watu wengi.
Ndio.
Sogea mahali hapa jioni ya leo, unaposikia sauti hii, usione aibu, usione uoga, hivyo hivyo ulivyo, yeye anakuita.
Ndio.
Alisema ya kwamba hajaja kwa ajili ya wenye haki, alikuja kwa ajili ya wenye dhambi.
Ndio. Kweli.
Wewe, alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Ndugu yangu, usijihesabie haki, usijihesabie haki ndugu yangu, ya kwamba wewe ni mtakatifu, ya kwamba wewe unaweza kila jambo.
Kweli. Kweli. Ndio.
Hatuwezi bila huyu Yesu, hatuwezi kushinda dhambi bila huyu Yesu.
Kwa hiyo. Kwa hiyo.
Tunaona watu wengi wakishindwa kwa sababu ya kutokumpokea Yesu maishani mwao, lakini sisi tumeweza kushinda, tunashinda juu ya Yesu Kristo.
Ndio. Sawa. Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anakuita mahali hapa jioni ya leo, unaposikia sauti hii, sogea mama yangu, sogea ndugu yangu,
Ndio. Njoo. Njoo. Njoo.
Amen.
sogea mahali hapa, usiogope ndugu yangu.
Hapo.
Yeye Yesu wala hakuogopa, hakutishwa na wingi wa dhambi zako, hakutishwa na wingi wa dhambi zako.
Ndio. Kweli. Kweli.
Alishuka mbinguni akaacha vyote, akasema ya kwamba jioni ya leo naenda kumwokoa mtu mmoja mkarabati.
Ndio. Pale. Pale.
Jioni ya leo naenda kumwokoa mwenye dhambi mmoja. Jioni ya leo naenda kumwokoa mzinzi mmoja.
Wapi? Pale.
Jioni ya leo naenda kumwokoa mwizi mmoja.
Pale.
Sogea mahali hapa, sogea mahali hapa, wewe mlevi, usiogope.
Njoo. Njoo. Ndio.
Ukitaka kushinda ulevi, njoo kwa Yesu Kristo.
Njoo.
Yeye anaweza yote, yeye anaweza yote.
Yote. Kwisha.
Acha kudanganywa na watu mbalimbali, acha kudanganywa na hao mitume na manabii ambao wanakupa chumvi eti ukapake, eti chumvi weke kwenye maji, wakati chumvi inatoka kwenye chakula, wao wanafanya ya kupakia.
Wangu. Wangu. Oga.
Njoo mahali hapa ndugu yangu, nakupa maji
Amen.
Maji.
kwenye kichupa utembee nayo, nakupa maji eti utembee nayo, lakini kwa Yesu yote yanawezekana.
Eti. Eti. Eti Bwana. Amina.
Yesu akikuokoa, hauhitaji kutembea na maji, hauhitaji kutembea na mafuta, hauhitaji kutembea na chumvi.
Ndio. Hakuna maji. Hakuna hayo. Hakuna
Unatembea na Yesu Mnazareti, unatembea na nguvu zake,
Yesu.
Amen.
unatembea na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kila unapopita unaimba na kushangilia, unaimba na kushangilia.
Aya. Aya.
Lakini usiku ukifika, wale wanaenda kwa mitume na manabii wakitaka kulala, mpaka wamwite mtume wao ajipake mafuta, ajipake chumvi, wanakuwa kama waganga wa kienyeji.
Ndio. Kaka. Chumvi. Kuisha.
Lakini jioni ya leo Yesu anakuita kwa sauti ya pole, mwanangu njoo, muita, wala hautaogopa, hutaogopa tena jioni ya leo, hutatishwa tena na wachawi.
Mwanangu njoo. Ndio. Hapana. Ndio. Hakuna.
Kuna watu wanaogopa wakiona hata wazee, mzee anakuwa sasa mchawi, lakini tu kwa kuwa ni mzee ameishi miaka mingi anamuogopa.
Bwana. Ndio.
Lakini jioni ya leo ukimkubali huyu Yesu, ukimpokea huyu Yesu, kila mtu utakuwa unaona ni sawa, kila mtu utamwogopa.
Yesu. Yesu. Sawa. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe!
Amina.
Amen.
Yupo mahali hapa, yeye ndiye mwenye nguvu ya kuishinda dhambi. Yeye alishinda kifo na mauti, hata dhambi ataweza kukushindia.
Kifo atashinda.
Hiyo dhambi ulionayo ataweza kukushindia jioni ya leo.
Ndio. Kwisha.
Sogea mahali hapa, kama yule mtu alivyokuwa bali kumpokea Yesu, kama yule mtu alivyoamua kwenda kwa Yesu, aliposikia habari zake za uponyaji, akaamua na yeye jioni ya leo aende kumsikiliza Yesu, lakini siku hiyo hiyo alipokea uponyaji wake.
Njoo. Kwa Yesu. Jioni. Yesu. Ndio. Kweli.
Usitake mafanikio ya haraka ndugu yangu, njoo mahali hapa, njoo, Yesu anakuita.
Njoo. Ndio.
Imani yako siku ya leo ndiyo itakayokuponya.
Ponya.
Sogea mahali hapa ndugu yangu, sogea mahali hapa mama yangu, Yesu anakuita.
Njoo. Njoo. Ndio.
Njoo mahali hapa, acha hizo dhambi, unateseka na vifungo mbalimbali.
Njoo. Ndio.
Yesu anakuita, Yesu anakuita, anakuhitaji jioni ya leo.
Anakuita. Anakuita. Njoo.
Ana shida na roho yako iliyofungwa na vifungo mbalimbali, iliyofungwa na vifungo vya shetani.
Ndio kabisa. Ni kweli. Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali hapa ndugu yangu, haleluya,
Njoo.
Amen.
haleluya. Sogea mahali hapa, unaisikia sauti hii, karibu viwanja hivi.
Kweli. Ndio.
Yesu ana shida na wewe, Yesu ana shida na wewe mama yangu, unayeteswa, unayeteswa miaka mingi, lakini leo ni siku yako ya kufunguliwa, leo ni siku yako ya uponyaji.
Sawa. Mingi. Leo. Sawa. Sawa. Amen. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Amen. Karibu.